Kutakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Wakati tukiwa kwenye kampeni za mwaka 2015, mgombea mwenza alikuwa ni Mama Samia Hassan Suluhu. Alitembea nchi nzima kuomba kura pamoja na mzee, na hata pale ambapo mzee alishindwa kufika, Mama Samia alifika kwenda kumwakilisha. Mama alienda mpaka mikoa ambayo Mheshimiwa Magufuli alishindwa kufika. Mama alikwenda. Mama hata hapa kwetu 2015 alikuja Choma na 2020 alikuja Nkinga kuomba kura, na hata mwaka 2019 alikuja Simbo. Jimbo letu mama analijua vizuri sana. Kwa hiyo ahadi tulizoahidi mwaka 2020, ahadi zote tutazitimiza. Mama amesema kazi iendelee. Mama akasema kazi, na niwahakikishie kazi itaendelea na itaenda kwa kasi zaidi, itapiga hatua mbele zaidi. Na kwa hili, kwa miradi mikubwa ya kitaifa, mzee aliacha mradi wa ujenzi wa bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere pale Rufiji la megawati 2115. Hayati Dr. John Pombe Magufuli alikwisha lipa trilioni 2, zilibaki trilioni 4.5. Mama akasema trilioni 4.5 atazitafuta na atazilipa na kazi itaendelea. Kwa hiyo kazi itaendelea kwa malipo, ambapo hayati alilipa trilioni 2, mama atamalizia trilioni 4.5. Kazi. Mzee aliacha ujenzi wa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam Mwanza. Kazi imeshaanza Dar es Salaam Morogoro. Kazi imeshafikia 98%. Dar es Salaam Morogoro. Mzee aliacha kazi ya ujenzi wa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam Dodoma. Kazi ilifikia 63%. Mama akasema atamalizia kipande kilichobakia cha Dodoma Morogoro Dodoma, Dodoma Tabora, Tabora Mwanza, Tabora Kigoma, Mkaliwa Mpanda. Mama akasema kazi iendelee. Na kwa kukuthibitishia hilo, Mama Samia Suluhu Hassan amelipa fedha juzi zaidi ya bilioni 400 kwa kazi ya kutoka Mwanza kuja Isaka, na ameweka jiwe la msingi ili kazi iendelee ya ujenzi wa treni ya umeme. Mzee aliacha mipango ya kupeleka umeme vijiji vyote Tanzania. Vijiji vilivyobaki ni 2000 vyenye thamani ya trilioni 1.2 sawa na bilioni 1200. Bilioni 1200 ni sawasawa bilioni 1 ziwe bilioni 1000. Yaani hesabu bilioni 1 usipange ufike bilioni 10, uende 20, ufike 50, ufike 100. Zikishafika bilioni 100 uhesabu bilioni 150, 200, 300, 400, 500, 600, bilioni 700.
Bilioni 800 mpaka bilioni 1000 na mia ngapi? 200. Na kila bilioni moja ina milioni 1000. Milioni hapa Mwisi hapa, ukipata tajiri hapa ana milioni 500 hapa hapa hapa, kama wapo wa 200 200 milioni, wa milioni mia ngapi? 200. Na hapo tumekopa sana benki. Uongo? Sasa uhesabu milioni 100, 200, 300, 400, 500, 600, milioni 700, unafika milioni 1000, ndio bilioni moja. Uzipange hizo bilioni mpaka zifike 1200, ili tuweze kupeleka umeme vijiji vyote vilivyobakia. Mama akasema kazi iendelee, atalipa hizo fedha, umeme upatikane vijiji vyote. Ndio tunaposema kazi iendelee. Hata juzi kasema atanunua mama ndege zingine 6 mpya, na juzi kasema kwamba atanunua meli zingine mpya 8, 4 bara, 4 Zanzibar, meli zingine mpya. Kazi iendelee. Hata juzi nilipotoka bungeni, mama kanipa hela za kuleta kwenye mashule yetu, kanipa hela wilaya nzima shule 15. Jimbo la Manonga zimepata shule 13, milioni 40 40 kila shule. Buhekela imeingia milioni 40, Manonga sekondari imeingia milioni 40, Tambarare pale kata mpya imepeleka milioni 40, Mwamala hapa tumepeleka milioni 40, Mkinga milioni 40, Sungwizi milioni 30 za maabara, Ziba milioni 40, Kitangiri milioni 40, Ugaka milioni 40, Choma milioni 40, na maabara kwa hizi shule milioni 30 30, shule 6 ikiwemo Mkinga, Sungwizi, Simbo, Ziba, Ngulumwa, shule ngapi? 6, milioni 30 30, shule 13 milioni 40 40, ikiwemo na shule yetu hapa imemaliza kupata walimu juzi, wameleta wengine, shule yetu ya sekondari ya wapi? Mwisi. Mama akasema kazi. Na kwa kutambua hilo, mama akauliza una kata ngapi hazina shule? Nimwambia kata 6 hazina sekondari. Kaniambia nipe kata 2 za haraka hapa. Nikasema hawa Kitangiri wamenipa jina wamelipa shule sekondari Seifu Gulamali, hawa niwapelekee hela. Wamepata milioni 600 zinaingia mwezi huu wa 8. Milioni ngapi? 600. Shule ya sekondari hapa Kitangiri ambako wameipa jina la Seifu Gulamali sekondari. Tunaenda kujenga madarasa mapya 15 mapya, mabweni, mabwalo, maktaba, nyumba za walimu kama hapa Mwisi sekondari. Tunaenda kujenga nyingine wapi? Kitangiri. Na shule nyingine, kwa sababu kule Igoweko wamejenga sekondari wakaipa jina la Manonga, jina kubwa kabisa Manonga, halafu jina ya shule liwe la ovyo ovyo, haiwezekani. Na penyewe tunapeleka milioni 600 kujenga sekondari ili shule ziwe za kisasa. Na hizo shule hazitaishia hivyo, zitakuwa na kidato cha 5 na 6, ili Igoweko kule wawe na kidato cha 5 na 6, hapa kidato cha 5 na 6, Kitangiri kidato cha 5 na 6, Ziba kidato cha 5 na 6, na Choma sekondari kidato cha 5 na 6. Zaidi ya shule zitakuwepo Manonga za kidato cha 5 na 6. Habari njema sio habari njema? Mama oye! Mama Samia oye!
Hata hivyo, juzi nimetafutwa na watu wa afya wakaniambia mama kaagiza tujenge vituo vingine vya afya. Tuanze na vile alivyoahidi Magufuli. Hapa Magufuli alituahidi kituo cha afya pale Ziba. Sasa fedha tutapata, tutajenga kituo cha afya pale Ziba kingine kama cha Simbo. Tutajenga wapi? Tutajenga wapi? Ziba na Kitangiri na maeneo mengi. Ndugu zangu, kazi mama katupa kila jimbo katupa fedha bilioni 1.5 ya utengenezaji wa barabara. Na kama mnavyojua katika jimbo letu kulikuwa na maeneo barabara hazipitiki. Ninyi ni mashahidi, hasa barabara ya Simbo iliyoko Uswaya. Uongo? Wenye magari na wafanya biashara wanajua. Mama katupa fedha, barabara zinaanza kutengenezwa mwezi wa 8 mwaka huu, kuanzia Simbo, Uswaya, Igoweko, na kujenga madaraja ya Mazila, Mwina, barabara yote ipitike masika na kiangazi. Mama katupa fedha ya kujenga barabara Simbo kwenda Manyanga mpaka Utuja mpakani mwa Uyui. Kazi itaanza mwezi wa 8. Mama katupa fedha ya kutengeneza barabara ya kutoka Simbo kwenda Mpogolo kupitia Tambarare. Mama oye! Mama Samia oye! Bado Mama Samia katupa hela ya kutengeneza barabara ya kutoka Idudumo kwenda Ulaya, kutoka Ulaya kwenda Ugaka, kutoka Ugaka kwenda Mwakabuta mpaka Mangungu. Barabara itaanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kazi inaanza mwezi wa 8 mwaka huu. Mama ametupa fedha kutengeneza njia panda Sungwizi kwenda Igunga. Mama ametupa fedha kutoka barabara kutoka Iborogero kwenda Choma, Choma Mondo, na kujenga daraja la mto Manonga Mondo kwenda Shinyanga. Daraja lingine la zaidi ya milioni 500 linajengwa Mondo. Mama ametupa fedha kutengeneza barabara ya kutoka Mondo kwenda daraja la Kadoto kuja Mwashiku kutokezea Matinje namba 2 Mwakalumila mpaka Burumbela. Kazi inaanza mwezi wa 8. Kazi zitakazokuja kuanza mwakani ni barabara ya Kikunguru kuja Mwisi, Mwisi kwenda Busomeke, Mizanza mpaka Itumba. Kazi itafanyika mwakani, kwa sababu mimi ndio mwakilishi wenu na mimi ndio nasikiliza mawazo yenu ili niyapeleke huko. Unataka Mama Samia oye! Gulamali oye! Diwani oye! Maji ya Ziwa Victoria, kazi inaanza mwezi wa 9. Maji kuyatoa Ziba kuyapeleka Itulashilanga, tuyapeleke Mwanzelwa, tunayapeleka Ndembezi, tunayaleta Ugaka. Maji ya Ziwa Victoria tunayapeleka Ulaya, tunayapeleka Ikumbwipina. Maji ya Ziwa Victoria tunayapeleka mpaka njia panda na Nkinga.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, Tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.